Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na story mob, lakini kuna story ambayo nimekuletea inamuhusu msanii wa muziki Diamond Platnumz, Chibudi Chibude. Sasa Diamond Platnumz amekuwa msanii ambaye anatajwa sana barani Afrika. Sasa hivi tunamtoa tu kwa Tanzania, anatajwa sana barani Afrika kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa wenye mafanikio ndani na nje ya muziki. Na maanisha kwamba kimuziki amepiga hatua kubwa, lakini pia hata nje ya muziki katika biashara tofauti tofauti tumeona namna ambavyo ana lebo yake, ana media yake, ana hoteli ameongeza na vitu vingine. Lakini siku zote tumekuwa tukiambiwa kwamba penye neema siku zote hapakosi fitina, kila penye heri figisu figisu huwa nyingi. Umewahi kujiuliza kwa nini Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye anaongoza kuwa na mabifu na wasanii wengi kwa nchini Tanzania? Umewahi kulifikiria hilo? Sasa mimi nikasema si mbaya, kwa siku ya leo nataka nikujuze miongoni mwa mabifu matano ambayo amekuwa nayo Diamond Platnumz na yanatajwa kuwa mabifu makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine yamemchafulia kidogo imeji yake, lakini mengine yameweza kupushi mziki wake kwa namna nyingine. Unajua, tunaanza na beef la Diamond Platnumz na aliyekuwa rafiki yake mkubwa sana. Hapa nakuwa namzungumzia Omari Faraji Nyembo. Hapa nakuwa namzungumzia Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz amekuwa na urafiki mkubwa sana na Diamond, lakini miaka ya hapo nyuma kidogo tukaanza kuona urafiki wao umelega, hatimaye wamekuwa wakitoleana maneno ambayo sio mazuri. Kama unakumbuka, kuna mwaka fulani Diamond na Alikiba waliingia katika bifu, Ommy Dimpoz akaingilia mpaka akafikia hatua ya kumposti mama yake na Diamond akimwambia kwamba Diamond, mimi ni baba yako tu, kama ni uliweza kumtumia mama yako basi utaendelea kuniheshimu kama baba yako. Ni bifu ambayo ilikuwa nzito sana, na mpaka baadhi ya watu wazito wakubwa kabisa ambao ni viongozi wa serikali na watu wengine ambao Ommy anawasikiliza waliweza kuingilia kati na kumkanya kwamba hata mkigombana basi usimuingize mama katika bifu zenu, kwa sababu unakuwa hujafanya heshima. Na ile ilimtachi sana Diamond Platnumz kwa sababu walimgusa sehemu ambayo mtu yoyote ukiguswa lazima utaumia, sehemu ya mama. Sasa nikufahamishe, ilikuwa ni Novemba 24 mwaka 2006 wakati Ommy Dimpoz alipokuwa akifanya mahojiano katika kipindi cha XXL cha Clouds FM, akaulizwa kuhusiana na urafiki wake na Diamond. Dimpoz amesema mwanzoni walikuwa na urafiki mzuri sana na Diamond, walikuwa wakishirikiana mambo mengi kuhusu muziki wao, lakini baadaye hali ilikuwa tofauti baada ya Diamond kuanza kumpoteza na kukwepa kufanya naye baadhi ya mambo kwa pamoja. Dimpoz alisema kwamba mimi nimefahamiana na Diamond miaka mingi kabla hajatoa wimbo wake wa Nenda Kamwambie. Diamond aliwahi kuniambia kuwa inabidi tuwe makini kwa sababu kuna watu wanasema mimi nakupeleka kwa waganga wangu. Lakini ilifikia mahali nikaona kama anaanza kunikwepa. Kuna wakati hata nilipokuwa nikimuuliza kama unasafiri, alisema hapana, lakini unashangaa anaposti picha yuko sehemu fulani, ina maana kwamba amesafiri. Kuna siku nilimuomba twende wote Afrima Marekani, akakubali. Nilimwambia nitagharamia kila kitu, lakini nikimuuliza safari ni lini, alikuwa hanijibu. Siku nyingine nampigia simu hapatikani. Alipopatikana yupo Afrika Kusini, anaenda kwenye tuzo Marekani, na akaniambia kwamba imetokea ghafla. Iliniumiza sana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho nimekiweka moyoni na nitarajia tutaenda pamoja. Akaendelea kuzungumza Ommy akisema kwamba mimi nilikuwa naonekana kama mzigo kwa Diamond, lakini sikujali maneno ya watu, sababu nilijua ni wapi tulipotoka, ni wapi nimetoka naye. Mimi nilipanga kufanya ngoma na Iyanya, msanii kutoka nchini Nigeria, alipokuja Dar es Salaam, lakini nakuja kushtuka na kuta Diamond tayari amesharekodi naye. Mimi sikuwahi kugombana na Diamond, ni vitu vimetokea, unaona tu mwenyewe kuwa hapa sitakiwi, unaamua kurudi nyuma. Baada ya chokochoko zote mimi na Diamond nikaa nasikia maneno kwa watu wakisema hatuelewani, lakini pale tu ambapo nilishoot video ya Wanjera na Wema Sepetu ndio ambapo bifu lilianza kuwa kubwa, ndipo balaa lilipoanzia. Ommy Dimpoz akaendelea kuelezea kwamba yeye hakuwahi kuwa na ugomvi na Diamond, na alikuwa amejuana na Diamond miaka ya nyuma kabla hata hajatoa ngoma yake Nenda Kamwambie, wakawa marafiki. Ilifikia wakati anataka kwenda naye Afrima kwenye tuzo kule Marekani, lakini Diamond anamkwepa kwepa. It means kwamba yeye alikuwa hataki ukaribu na Ommy Dimpoz. Na balaa lilikuja kuzidi kuwa zito pale ambapo Ommy alimtumia Wema Sepetu ambaye alikuwa ni mpenzi wa Diamond na kipindi hicho ndo wameachana katika ngoma yake ya Wanjera. Anasema kwamba mimi sikumweka Wema Sepetu kwenye wimbo wangu wa makusudi eti nataka kumkomoa Diamond, hapana. Lakini nilitambua kwamba Wema na mashabiki wengi na niliona itakuwa fursa nzuri, atasaidia kupush ngoma yangu. Na akaendelea kusema kwamba Wema ni rafiki yangu kitambo kabla hata hajaanza uhusiano na Diamond, na walivyokiss kwa mara ya kwanza tulikuwa wote kwenye gari, nilikuwepo na niliwaona. Iweje nije nimtumie Wema kama mwanamke wake? Mimi kuna wakati nilikuwa namuomba hata anitambulishe kama msanii wake kwa wasanii wakubwa ili tu nipate connection, lakini haikuweza kutokea. Kwa hiyo Ommy Dimpoz alifikia wakati akana tamani, kwa sababu kipindi hicho Diamond ameshatoboa, aweze kumtambulisha hata kwa baadhi ya wasanii wakubwa huko nchini Nigeria, wapi Ghana, wapi, kama ni msanii wake, ili aweze kupata connection, lakini Diamond hakuweza kufanya hivyo. Akasema kwamba nashangaa kwa nini Diamond achukie mimi kuwa karibu na Wema, mbona anaongea na watu wengine lakini hajawahi kuwachukia wale watu wengine, amekuwa akinichukia mimi. Akasema kwamba mimi sijali Diamond alivyonitukana au anavyosema kwamba mimi ni shoga, kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu, najijua kuwa mimi ni mzima, so sijali. Kuna wakati simu ilipigwa kutoka Sweden nikatumbuize, lakini Diamond alisema mimi nina nyimbo mbili tu na kutumbuiza sijui. Na pia kuna wakati nilikuwa sina hela ya kutoa wimbo, nikamwambia Diamond nisimamie nitoe wimbo, lakini hakufanya hivyo. Hata hivyo Dimpoz hakusita kumshtumu meneja wa Diamond ambaye ni Salam Sharaf, Salamu SK Don Mendes, na kusema kwamba baada ya kuzungumzia issue ya viewers, Salamu aliniambia kuwa katika vitu nilivyomuuzi ni kuzungumzia hilo. Baada ya kupost Insta kuwa kuna wasanii wananunua views kule YouTube, nilikutana na meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Salam, akaniambia kwamba amekuwa akitaka mimi nimpigie Diamond simu tumalize beef letu, lakini mimi sitaki kumpigia. Hata juzi ameniambia nikiwa na Sheta, nikawa najiuliza kwa nini mimi tu ndo nimpigie Diamond ili tuweze kumaliza bifu, lakini si Diamond anipigie. Ina maana kwamba Diamond ni special sana. Nilichomjibu ni kwamba Salam, kama unahitaji mimi na Diamond kutupatanisha, basi tukutane kwa AY alafu tupatane tu yamalize, lakini unapoendelea kuniambia mimi ndo nimpigie Diamond simu, siwezi kufanya hivyo. Kwa kumbe kuna kipindi fulani Ommy alipigiwa simu kutoka huko nje Sweden, Ommy akatumbuiza, na ile simu ilipigwa kwa Diamond. Diamond akasema kwamba Ommy ana nyimbo mbili tu, atatumbuiza nini? Lakini pia hajui kutumbuiza, kitu ambacho kilipelekea kumkera sana Ommy. Na anasema mtu mwingine ambaye amechochea beef lao ni meneja wake Salam Sharafu. Hilo lilikuwa ni beef la Ommy Dimpoz. Vipi kuhusiana na Alikiba? Mpaka tunakumbuka mwaka jana Alikiba alisema ameibiwa penseli, akammention Diamond akasema umekuwa ukinifanyia vitu ambavyo sio vizuri, lakini ukijitokeza hadharani unasema kwamba unanipenda, unaweza kunisupport, naweza kusupport show yako, lakini huku nyuma ya pazia umekuwa ukinisemea vibaya. Sasa kwa upande wa Alikiba na Diamond Platnumz, Alikiba alizungumza sababu ya beef lake na Diamond. Ni miongoni mwa maswali ambayo alikuwa akiulizwa katika interview. Alifanya interview moja na Spora Show miaka ya nyuma kidogo, akaulizwa, wewe una namba ya simu ya Diamond? Akasema no. Akasema nilikuwa nayo kipindi fulani, nilipohisi amenikosea nikaona sina ulazima wa kuwa nayo. Kuna kipindi alinikosea kwa sababu nilisikia amesema kwamba tuirekodi wimbo ule wa Single Boy ambao nilirekodi na Lady Jaydee, na si kweli ule wimbo sikurekodi na yeye. Halafu anasema mimi ndio nilimfuta. Kiukweli sijafanya hivyo. Diamond alimshtumu Alikiba kwamba amefuta verse ya Diamond katika wimbo wa Single Boy ambao alimshirikisha Lady Jaydee, lakini hakufanya hivyo. Na kitu ambacho Alikiba anaelezea, anasema yeye alirekodi wimbo wa Lala Salama ule wa Diamond, lakini Diamond akaenda kufuta ile verse ya Alikiba katika ule wimbo. Anasema verse ilifutwa, kwa hiyo kile kitendo hakikumfurahisha kama Alikiba. Alikiba anasema kwamba baada ya kufanya wimbo na Lady Jaydee, ule wimbo ulivuja, Diamond akausikia. Diamond alivyosikia akampigia simu. Alivyompigia simu akamwambia kuna wimbo nimeusikia, naomba nisikike katika huo wimbo. Akamwambia tayari nimeshafanya na Lady Jaydee. Lakini Diamond akaanza kumpa hadi idea ya video, tufanye video iwe hivi, kitu kitoke hivi, lakini mwisho wa siku ikaja kuonekana kwamba Diamond akamchukia Alikiba na kusema kwamba Alikiba amefuta verse katika ule wimbo wa Single Boy ambao alikuwa ameufanya, kitendo ambacho kwa Alikiba sio kweli. Lakini wamekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea mbali na bifu hilo. Bifu lingine ambalo amekuwa nalo Diamond na mtu mwingine ni Sheta, ingawa kwa sasa tunaona kama wamekuwa karibu, urafiki wao umeanza kurejea. Mwanaharakati katika mitandao mbalimbali ya kijamii Mange Kimambi aliweza kutuelezea mazito baada ya moja ya shabiki kuuliza kwa nini kumekuwa hakuna maelewano kati ya msanii Diamond Platnumz na Sheta wakati awali walikuwa ni marafiki wakubwa sana, walikuwa wakifanya kazi pamoja. Mange Kimambi aliongea kwa kusema kuwa Sheta alikula Bisandra na Dai akaamua kulipiza kwa kula mke wake mama yake Kaila, akampiga picha na kumtumia Sheta. Hii ndio sababu kubwa iliyofanya wakakosana, kwamba kumbe utofauti wa Diamond na Sheta ulianzia kwamba Sheta alidate na mama yake Diamond. Baada ya kudate, inavyosemekana kwamba alidate na mama yake Diamond, vitendo ambavyo havijawahi kuwa na ushahidi mpaka leo. Alafu Diamond akaenda kulipiza kwa kutembea na mama Kaila ambaye ni mke wa Sheta, na Diamond akampiga picha akamtumia Sheta. Bifu lingine ambalo limetajwa ni bifu la Nay wa Mitego na Diamond Platnumz. Hawa walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Hawa walishawahi kuimba nyimbo ya mapenzi kitu gani, waliwasilisha vizuri sana katika jamii na walishawahi kuwa karibu sana, urafiki wao ghafla na mazoea yakapotea. Watu wakanajiuliza nini ambayo imekuwa sababu, lakini sababu kubwa ambayo inatajwa ni sababu ya kibiashara na mpaka leo haijaweza kuwekwa wazi. Bifu lingine ambalo ni bifu la mwisho ambalo watu wamekuwa wakilichukulia kwa ukubwa ni bifu la Harmonize na Diamond. Ni bifu ambalo kila mmoja amekuwa akilichukulia kwa utofauti, kwa sababu unafahamu kilichotokea kati ya Diamond na Harmonize, Diamond ndo mtu ambaye amemtambulisha kwenye game Harmonize, amemfanyia ngoma, amemsaidia yote ambayo tunayafahamu, lakini mwisho siku tumeona kilichotokea. Harmonize ameamua kuondoka kwa Diamond, ameenda kuanzisha maisha yake, lakini mwisho siku maisha yamekuwa tofauti vile ambavyo watu walitarajia kwamba Diamond amemsupport Harmonize, angeendelea kumsupport hata kama ametoka Wasafi kwa sababu ameanzisha lebo yake, lakini utofauti umekuja, beef ndo limezidi kupamba moto. Tunaona sasa hivi Wasafi hawachezi ngoma za Harmonize, Wasafi hawamsupport Harmonize kwa namna yoyote ile. Diamond akiulizwa anasema yeye hana tofauti na Harmonize, lakini alipomsaidia pametosha, anafurahi kuona kama kijana naenda kusaidia watu wengine. Lakini ukija huku Harmonize anasema hawana maelewano mazuri, na hata juzi juzi kati hapa kuna mtu alikuwa akipiga story na Harmonize akamuuliza kuhusiana na kuelewana kwake na Diamond, akasema hakuna maelewano mazuri kati yake na Diamond kwa sababu kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana ambao unaendelea, na kama unavyoona vile ambavyo walimlipisha milioni 600, amelipa zote, mambo yameisha, lakini bado tena mambo yamekuwa sio mazuri, wanaendelea kupigana vijembe katika mitandao, kitu ambacho kinakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa bifu ambalo limekuwa likitajwa sana na kichukuliwa kwa ukubwa wa tofauti. Kuna bifu nyingi sana ambazo zinaendelea chini chini za wasanii, lakini tuliona kwa leo tuweze kufahamisha bifu za Diamond Platnumz na wasanii wenzake watano ambao wamekuwa wakitofautiana sana, na hapo awali walikuwa ni marafiki wakubwa, na mbali tu na urafiki, ukiangalia kwa upande wa Harmonize tuseme kama alikuwa ni kijana wake, mtu ambaye amemsaidia kwa namna kubwa sana, lakini linakuja kutokea beef tena. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana sio kizuri, muda mwingine zinakuza mziki, muda mwingine zinakuwa kama vile zinakuharibia. Lakini niambie kwa upande wako, ni beef gani ambao unatamani liishe waweze kuelewana katika watu wote ambao nimekutajia? Ni nani ambaye unatamani siku moja wapatane waweze kuwa sawa kama walivyokuwa zamani? Drop your comment alafu sisi tutapita nayo. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa ambaye bado hujasubscribe, ni kuomba tu ubonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi. Asante. Ramazan Mubarak, Ramazan Al-Karim.